Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV kutoka kipande cha 255? Naweza nikasema kwamba tunaendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa wewe bado huja subscribe, ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu. Bwana, swala kubwa ni kwamba hawa watu ni kama maji, basi usipoyanywa lazima utayaoga, kwa sababu Diamond Platnumz ameendelea kufanya vitu ambavyo kila siku vinaendelea kumweka midomoni mwa watu au vinaendelea kuweka chati yake ya yeye kuwa na headlines nyingi zaidi. Pia vile vile naweza nikasema kwamba ukiachana na Diamond Platnumz, kuna familia yake hii hapa, naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake, ukilinganisha kwamba TIFFA pamoja na mama yake kwa sasa, naweza nikasema kwamba ni watu ambao wanashibana kinoma noma. Huenda ikawa sababu kubwa ni kwamba TIFFA ni mtoto pekee ambaye wa kike kwa mama yake. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni jambo moja ambalo TIFFA linaendelea kumweka awe kipenzi kwa upande wa mama yake, lakini bila kusahau kwamba TIFFA pia vile vile ni mtoto kipenzi kabisa kwa baba yake. E bwana, swala kubwa naweza nikasema kwamba wawili hawa wameendelea kuchukua headlines kila siku, yani kwamba hata wasipoachia kazi, kwa maana hiyo Diamond Platnumz asipoachia muziki, moja kwa moja bado utamzungumzia, na ndio maana nasema kwamba hawa watu ni kama maji, kuna wakati mwingine usipoyanywa lazima utayaoga. Hebu tazama kwamba sasa wameingia kwenye masuala mazima ya stylish, na hapo unaweza kuona kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na TIFFA sijui ni kitu gani hiki wamekivaa. Kiukweli ni ili mradi tu kwamba kwa sasa waendelee kuwa midomoni mwa watu, lakini unaweza ukajiuliza kwamba Diamond Platnumz na yeye anaendelea kuchukua headlines vile vile kwa mavazi ambayo amekuwa akitupia siku za hivi karibuni. Unaweza ukaangalia kwamba bonge moja la suruali, lakini bila kusahau akiwa amepiga buti la gere ambalo mashabiki waliweza kumchagulia kwa sababu aliweza kuposti buti mbili ambazo moja ni buti ya Jeje na nyingine ikiwa ni buti ya Gere. Akasema kwamba je, niweze kutupia buti gani kati ya hizo? Lakini mashabiki wakapiga kula na kuona kabisa kwamba Gere buti hiyo imepata kula nyingi na hivyo akaamua kuitinga, lakini ni bonge moja muonekano smart kabisa. Na hii familia unaweza ukajiuliza, Diamond Platnumz yupo nchini Tanzania, lakini Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake wapo nchini Afrika ya Kusini, ambako kwa sasa tunatambua kabisa kwamba tishio la ule ugonjwa ambao unatikisa dunia unafanya watu waweze kukaa majumbani mwao na kushindwa kutoka kuendelea na shughuli zao. Kwa hivyo wakati huo Zari pamoja na binti yake wameutumia kuonesha vipaji vyao vingine nje ya vile ambavyo wanavyo. Mimi naweza nikasema kwamba TIFFA ni moja ya watoto ambao wa mastaa ambao wana ufuasi mkubwa kabisa. TIFFA leo hii ana zaidi ya wafuasi milioni 2 katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba amewapita hata mastaa wengine wakubwa mbali zaidi. Kwa hivyo TIFFA ni bonge moja la star kwa sasa. Kitu chochote kile ambacho anakiposti lazima kiende mbali zaidi, bila kusahau mama yake pia ushawishi wake katika jamii ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza tu kwamba hii familia kiukweli Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliweza kuipanga na ikaweza kuungana. Kama unavyoona hapo Diamond Platnumz kinyamwezi zaidi, Zari akiwa katika muonekano ambao kila mmoja anaushangaa, pia vile vile mtoto wake akiwa amemvalisha kama yeye mkanda mkubwa, sijajua haya ni mataulo au ni nini, lakini ni mavazi fulani hivi ambayo ni ya kinyamwezi nyamwezi. Kwa hivyo hii familia ni kama maji, usipoizungumzia kwenye swala hili basi lazima utakutana nayo huku, usipozungumzia hili basi lazima utakutana nayo. Mimi naweza nikasema kwamba hii kapo imekuwa ikipigiwa kura nyingi zaidi iweze kurudiana, kwa sababu mambo ambayo imekuwa ikiyafanya ni mambo moja makubwa zaidi na imekuwa na mchango mkubwa katika jamii pia vile vile. Ni watu ambao wanaona au wana maono ya mbali zaidi katika kufanya shughuli zao mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwaweka mjini. Diamond Platnumz mimi naweza nikasema kwamba napenda kumuita Simba kwa sababu Simba aungurumapo basi hakuna mcheza mwingine, lakini watu wengine wanapenda kumuita Diamond Platnumz, mimi namuita Simba, lakini wengine wanamuita Nasibu Abduli, wengine wakimuita Bisandra, kwa hivyo wengine wanamuita Chibu Denga. Kwa hivyo vyovyote utavyomuita lazima uwe umemlenga mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Mimi naikubali kinoma noma kazi yake ambayo anafanya ya muziki, kwa sababu amekuwa akiwaburudisha watu mara kadhaa. Kwa hivi sasa tunatambua kabisa kwamba hajaachia track yoyote ambayo inafanya poa, lakini tunatambua bado tunaendelea kuenjoy na kuburudika na Jeje. Hilo mtanisamee kabisa kwamba moja kwa moja naweza nikasema kwamba anaweza nikawa ni mfuasi mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz kwa sababu na kazi yake ambayo anafanya, na mtu yoyote anayefanya mziki mzuri basi mimi nakuwa au Upande wake, lakini Simba anafanya poa. Nyinyi wenyewe mnatambua kabisa kwamba anakuwa anaiwakilisha nje, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Muziki wetu unaendelea kutambulika. Zamani Bongo Flava kiukweli ilikuwa ikionekana kama inashindwa kuvuka mipaka, lakini baada ya bendera kukabidhiwa mtu mzima Simba, kila mmoja anaitambua Bongo Flava ni nini. Nini maoni yako kuhusiana na couple hii au familia hii ambayo inaonekana kabisa kwa sasa wamerudiana, lakini mambo yao yapo kisiri zaidi? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo leo wa kwanza kupata taarifa zetu. Matukio Online TV tunakushukuru sana, baki nasi, asante sana.